Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea tafsiri ya Surat Nuh, na jana tulisimama katika aya 24 ya Surat Nuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qad adallu kathira wala tazidi dhalimina illa dhalala, na kwa hakika wamewapoteza wengi sana. Waqad adallu kathira, na kwa hakika walikwisha poteza wengi. Nani hao waliopoteza? Tukaeleza jana, inaweza kuwa ni masanamu kama alivyoomba Nabii Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, masanamu wamewapoteza wengi nas. Na pia inaweza kuwa ni wale ashabul mal wal aulad, wa man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, inatia katika hasara zaidi wale wenye mali. Ikiwa tunasema kuhusu wale wenye mali, wale matajiri wao almutrafun, wanachezea pesa kwa tarafu, kwa fujo, mali kwa wingi, fi kulli wakati wa fi kulli zaman, katika wakati wote na katika zama zozote. Wao ndio hum duatu nas ila nar, wao ndio wenye kuwalingania watu kuwapeleka motoni, wao ndio wanaosimama katika abwab jahannam. Kwa hivyo wao ndio wasababisha kueneza fisk kwa kila pahala kwa pesa zao na neema zao walizopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanakuwa na power, wanakuwa na kama kisu wamekamata kwenye mpini. Wao ndio sababu wa kuwapoteza watu, na wenye shida bila shaka wako tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya kuwafuata mabwana zao, na ndio daima hivyo wanabakia majuto tu siku ya Kiyama. Ya Rabbi, watieni katika moto mkali zaidi, hao ndio waliotupoteza, na wao wanakanusha siku ya Kiyama. Waqad adallu kathira wala tazidi dhalimina, hawa madhalim, wala tazidi dhalimina illa dhalala. Na Mwenyezi Mungu hapa anatuambia kwamba Nuhu waliomba Mola, wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea tu zaidi. Hapa baada ya kuisha kujuvywa, baada ya kupisha kujulishwa na Mwenyezi Mungu, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, ikamjia wahi kwa Nuhu kuambia kwamba hatakayeamini yeyote mwingine ila waliokwisha kuamini. Basi kitabu cha kuingiza watu kwenye imani kishafungwa. Kwa hivyo hapo wanajua kwamba watu wapoteza watu kama walivyopoteza karne baada ya karne, na namna gani walivyosisitiza wazee kuwachukua watoto wao mbele ya Nuhu, akaambia mnamwoneni huyu, msije mkamfuata. Hivi ndivyo walivyonusia baba yangu na babu yangu. Kwa hivyo na nyinyi nakuhusieni na watoto wenu na wajukuu zenu, wafahamishe. Kwa hivyo ana experience ya kutosha namna gani jeuri zao na namna gani kupinga kwao. Kwa hivyo na hamaki zake tena, baada ya kujuvywa kwamba hawa hatuamini tena, ndio akaombe wala tazidi dhalimina illa dhalala, usiwazidishie ila upotofu, kupotea tu zaidi. Naam, hivyo ndivyo ilivyokuja katika hii. Hata hawa makaru makran kubara, hawa wamefanya mbinu kubwa sana, hila zote, kila ujanja, na kushikamana na matajiri kwa pamoja dhidi ya wanyonge, na kuwasisitizia kwamba waabudu masanamu hao watano, na kuwapeleka katika maasi na starehe za udanganyifu za duniani, na kila aina maudhi kwa Nuhu na walioamini wamefanya. Walishikamana sana na wakapoteza watu sana, masanamu kwa upande, na hawa ashabul mal wal aulad, wenye mali na watoto kwa upande, wamefanya sana. Waqad adallu kathira wala tazidi dhalimina illa dhalala, hawa madhalim haitowazidishie usiwazidishie ila kupotea tu ya Rab. Hivi ndivyo waliosema Nuh. Na kwa nini kasema hivyo? Kwa sababu aya inasema mimma khati'atihim, Mimma khati'atihim, na neno hili kuna riwaya ya kwamba imesoma khatayahum, khati'atihim mufrad, na kwa jamu kama khati'atihim. Mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara falam yajidu lahum min duni llahi ansara. Hapa mimma khati'atihim, min ajli, min litalil, bisabab alkhataya, mimma khati'atihim. Na imekuja ma hapa mubhama lilmubalagha mazidan litaukid, kutia nguvu zaidi hii ma, kwa ma nyongeza kwa kutilia nguvu zaidi, lakini kwa sababu ya makosa yao ndiyo iliwapeleka motoni, sio kwa sababu Nuhu ameombewa dua wazidishie upotofu tu. Mimma khati'atihim, kutokana kwa sababu ya makosa yao. Ughriqu faudkhilu nara, ughriqu wamezamishwa na tufan, wa udkhilu nara fa, na hapo hapo faudkhilu nara. Na hii dalili yafaa hapa dalilun ala anna adhab an-nar, na nar basi imetaja udkhilu naran nakira, sio an-nar alif lam litarif, naran wa ayatu nara, moto mgani huo mkali, moto mkali, tufidu tafkhimu fi nar. Hapa moto mkali mkubwa sana na adhabu kubwa sana. Je, moto huu ikiwa faa ipo ni fi taqib pale pale na kufuatilia baada ya kugharikishwa, baada ya kuzamishwa, hal kuna moto na hali moto utakuwa siku ya Kiyama? Naam, moto hii ni katika aya za dalili za kuonesha kwamba adhabu inaanza kaburini. Tusisahau hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad. Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari nar, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaburi ama raudha, bustani katika mabustani ya peponi, au shimo katika mashimo ya moto. Hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kama kuhusu dalili nyingine katika aya ya Qur'ani kuhusu ali Firauna, nafikiri katika Surat Ghafir, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, wanapeleka na kuoneshwa na kuonjeshwa moto asubuhi kwa jioni. Wa yawma taqumu saa, na baadaye itaposimama saa siku ya Kiyama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, watieni ali Firauna katika adhabu kali kabisa. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba adhabu inaanza kaburini. Taibu, hawa wamezamishwa, wamezikwa kaburi gani? Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua. Kwani kaburi lazima iwe katika ardhi, ichimbwe ndo watiwe ndani? Na kaburi pahala pake alipofia. Naam, ikiwa chini ya bahari, ikiwa wapi, ikiwa nini, na kwani kiwiliwili kinabakia inapotea. Yenye kuadhibishwa baadaye ni roho, na roho inaadhibika zaidi kuliko hata kiwiliwili. Basi hapa utaona kwamba hii aya ughriqu fa udkhilu, udkhilu, naam, ughriqu, naam, yote imekuja mabni lilmajhul, passive voice. Wamezamishwa, amri bila shaka kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa waliwazamisha malaika, wallahu alam. Fa udkhilu naran, wametiwa motoni. Ikiwa waliwatia zabani ya nar, malaika wa motoni. Almuhimu fauriku. Na hii dalili kuonyesha kwamba wamestahiki kuzamishwa, kuangamizwa kwa kuzama, na wamestahiki kutiwa katika moto. Mimma khati'atihim, kutokana bisabab khatayahum, kwa sababu ya makosa yao. Kwa hivyo dalili hapa kwamba ni kejeli kwamba wao wamefanya hayo, kwa hivyo wataambiwa onjeni moto naran.
Haya, tafuteni wa kukunusuruni. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara. Naam, aya hii 25, falam yajidu lahum min duni llahi ansara, basi wala hawakuwapata wa kuwanusuru badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falam yajidu, hatumona wao wafuata hao miungu yao, basi wacha wanusuru, hakuna kuwanusuru. Naam, hao masanamu yao hatuweza kuwanusuru, hao wenye mali hao na wenye watoto hawezi kuwanusuru. Na kama nilivyosema kwamba Nabii Nuhu amewaapiza kwa kuombea kwa ule upotofu wao. Huyu Nuhu daa alaihim, baada ya kusha kujua annahum la yastaqimu sha'nuhum, hawezi tena kuslimu, hawezi tena kuamini. Kwa hivyo wanastahiki kwa watiwe katika moto na kuunguzwa. Na faudkhilu naran tufidu ala qurba aladhab minhum, kwamba adhabu iko karibu nao sana, adhabu ya moto. Tunajua sisi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata faqad qamat qiyamatuhu, anayekufa basi kiama chake kinakuwa kimeshasimama. Kwa hivyo hii aya dalili kubwa sana kwamba katika kaburi adhabu iko kali sana, na hawatopata wa kuwanusuru. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, watatafuta wapi? Masanamu yao wataweza kuwasaidia nini? Hiyo miungu walikuwa wakiabudu itawasaidia nini wa kuwanusuru? Hal wanaweza kupata man yunqidhuhum ani nar, wanakuwaokoa na moto? Falam yajidu munqidha, hatupata kwa nusuru. Na imekuja neno kwa nusuru hapa kwamba kama ilivyokuja katika aya, am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, je, kuna miungu yote inaweza kuwazuia, kuwakinga isifike adhabu yetu kwake? La yastati'una nasrahum, la yastati'una nasrahum, hawatuweza kabisa kuwanusuru. Fama aghnat anhum alihatuhum, naam, miungu yao haijasaidia kitu. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillah, min dunillahi min shay, hawasaidii chochote hata kidogo. Hawasaidia miungu yao ambao walikuwa wakiabudu min dunillah. Hawa hawatakuwa na ansara wenye kuwanusuru. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Hivi ndivyo ilivyokuja katika aya hii ya 25. Inshallah tutasimama hapa. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.